Nilishtakiwa kwa kosa zito sana ambalo inawezekana wengine wanaona tu ni ugaidi, lakini hawajui tafsiri ya neno ugaidi. Shtaka lolote chini ya ugaidi lina kifungo cha miaka 15 kwa uchache hadi miaka 30 na hakuna faini. Kwa hiyo ni kosa linaloweza kufunga literally maisha. Lakini nilimwomba sana Mungu anisaidie dunia ijue ukweli kuhusu jambo hili. Natambua wako wengi ambao ndugu, marafiki ambao walishtuka na pengine wakahisi yawezekana jambo hili likawa labda mwenyekiti au Mbowe amefanya jambo fulani, hatulijui. Watu wote na watu wengi walikuwa naomba mara kwa mara, toeni Mbowe, futeni mashtaka ya Mbowe. Mimi nilikuwa naomba msifute mashtaka haya hadi ukweli udhihirike. Nilitamani nisikie hao walionituhumu kwa ugaidi watatoa huo ushahidi upi ili dunia ielewe. Kulikuwa kuna mahakama ya mahakamani na kulikuwa kuna mahakama ya umma. Sasa hayo yote tuyaache. Nilishukuru sana niliposikia upande wa jamhuri umefunga ushahidi wake. Nikasema Mungu asante, iache dunia iamue kwa ushahidi huu kama kweli nilikuwa gaidi. Watu wamenipa upendo wa ajabu, sijui nitawalipa nini. Magereza wananiambia tangu tumeanza magereza hii kwa umri wetu wa utumishi hatujawahi kuona mfungwa anayepata wageni wengi kama wewe. Siku ambayo nimepata wageni wengi sana walikuwa 214. Kwa hiyo nikianza asubuhi saa 3 mpaka saa 9 tunapofungiwa, nina mgeni mmoja baada ya mwingine. Ikalazimika kuweka register ya kuandikisha wageni wote wanaokuja kunipa pole. Watu wamelia na mimi. Nimeona machozi mengi, nimeona furaha na vicheko vingi. Lakini miezi 8 haikupotea bure. Nimepata muda mwingi wa kusoma, wa kuandika, na nimepata muda wa kufanya reflection. Nilikuwa na amani kuliko ambavyo ninyi mlikuwa mna amani. Nilikuwa na furaha wakati wote, kwa sababu hakika ni miujiza mingi imefanyika kipindi ambacho nilikuwa gerezani. Watu wanatoka Kigoma wanafunga safari kwa mabasi, wanakodisha mabasi kuja kuniona. Watu wanatoka Kagera, watu wanatoka Kyela. Lakini niseme ukweli moja, baba mchungaji, nikawa najiuliza, fulani mbona sijamuona? Fulani mbona sijamuona? Fulani kaja mara moja tu. Sina register naangalia. Lakini jana nimepata baraka sana. Alikuja askofu mmoja na wachungaji watatu nyumbani kufanya sala na familia. Yule baba askofu akaniambia, nachokuomba kikubwa ukifanye Mbowe, yawezekana utakuwa unajiuliza kwa nini fulani hakuja, ama kwa nini fulani hakuja vya kutosha. Akaniambia, tunakusihi kama viongozi wa ibada, viongozi wa dini, usifanye kosa hilo. Kila aliyekuja alipewa kibali na Mungu, lakini tambua wako wengi kwa mamilioni waliokuwa hawakuja gerezani kwa sababu mbalimbali. Hawa wote walikuwa na kuombea mema. Kwa hiyo toka na amani na kila mmoja wenu, wala usikae ukajiuliza nani hakuja gerezani na nani aliyekuja. Hakuna mshindi kwenye hili. Wazungu wamelia na mimi, mabalozi wamelia na mimi, serikali mbalimbali zimelia na mimi, ndani ya nchi, vyama vyote, dini zote, Maaskofu kadhaa, hata mchungaji wetu alikuja gerezani kuniona. Na taarifa ambayo nimekuja kuipata baadaye, aliniletea chakula cha Bwana. Lakini magereza walimnyima kibali cha kunipa chakula cha Bwana. Kwa hiyo nachoweza kukisema na washukuru mno. Asanteni sana sana kwa upendo wenu. Asanteni sana kwa sala zenu. Nimejifunza mno kuliko ambavyo mnaweza kufikiri. Muda wangu wa miezi 8 gerezani haukuwa muda uliopotea bure. Tambueni kwamba nimejifunza mambo mengi. Na hata nilivyotoka, wengi walitegemea nitatoka na hasira na chuki. Mungu alinipa ufunuo akaniambia, furahi na kila mmoja. Tengeneza amani na kila mmoja ambaye anakuhusu.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.